Wakenya amkeni. Wakenya amkeni. Mtu wenyu ndio huyu ameanza uongo tena.
Do you want to hear another classic comedian in Kenya? Good. Just listen in to this original joke. Hii hata imeshinda ile ya Sakaja.
Bora tu usikia kwamba ball ishaingia.
Ameanza porojo, uongo ingine ndio hiyo. Ameanza kudanganya tena. Unaona hiyo sasa?
Tupigie William Ruto makofi. After 4 years amegundua that kuzaa ni kitu ya maana na watu wanafaa wazae free. The most unfortunate thing, amesema that ilikuwa Linda Mama, sasa ni Linda Jamii. One time. Hii Linda Jamii hakuna budget, hakuna allocation, hakuna nothing. One time. Hata wale wamama walikuwa wazae, sababu Linda Mama iliondolewa, walimeza dawa ya 7 months, wengine wamedungwa ya 7 years.
Masiku za kampeni zinakaribia, mtukutu wanaanza. Ati wewe bora tu ball usikie imeingia chwa, tuachie hiyo kazi for 3 months. Haya, twende nalo basi.
Lakini sasa nyinyi niwaulize. Nimesema tutalipa mama apate mtoto. Lakini sio kazi yako sasa ati kila siku kila siku.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Amkeni, Kasongo ameanza kudanganya tena. Hii msimu ya mauongo imefika.
Mama yangu, game over.
Msiingize hiyo we. Ukijaribu wewe. Haya, wewe enda ujaribu hiyo ujinga.
Bora tu usikie kwamba ball ishaingia.
Uongo ishaanza. Kenyans amkeni. Ameanza uongo.
Si tulikuwa na nyinyi. Free wifi. Simu utakuwa unapiga inalia, inaitana, unaongea mwaka mzima. We, sikizeni. Sikizeni hizo vitu at your own risk. Enda tu wewe ungojee boli ingie chwa. Utakuwa unatupigia simu ukilia. We.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
Ruto, you are very funny. By the way, you are very funny. Ati sasa Linda Mama imebadilishwa ikakuwa Linda Jamii. Sio pia tu wa Kenya ukweli. Hii sio Linda Jamii, hii ni Linda Ruto tu tamu.
Yaani huyu mzae ameanza script zingine kama zile za 2022. Script ni ile ile ile, fake promises. But now we know better. Once bitten, twice shy. Yenyewe elections zimekaribia. Ati atakuwa na vile tu alikuwa ametupromise gas ya bure, wifi ya bure. Sasa ameanza kuambia wamama mkizaa ni free kwa hosi, ana take care of everything. Hey, Mr. Lies.
Ruto lies all the time. Ruto lies all the time. All the time. Ruto lies.
Kitu unatafuta ni two term because you know our mothers, our women are very angry at you. Uliwamalizia Linda Mama 3 years ago. Only sasa unairudisha this year. Sasa umekuwa saint. Sasa ndio umejua wamama huzaa. Kitabu huku unajua. Huku unajua mama wanazaa. Sasa hii mwaka ya mwisho ndio umejua wanazaa. Hii tulisema hii si maendeleo. Hii ni token. Hii ni bribery. Hii ni kuhonga, unahonga wa mama. Ati Linda Jamii ati sijui itasaidia mama, baba, mtoto, sijui nyanya, sijui nini. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Kitu unafanya saa hii ni kulinda, ndio kujilinda, ndio uwekwe tu tamu.
Tutamu ya mama yako.
Utuingizi box tena. One time.
Kenya msipofunguka macho, hii uongo yenye mnadanganywa mkiangalia, then you mess, you fumble, mumurudishe.
Hii mtaanza kutembea na magoti. Wale wenye watasurvive wataanza kutembea na magoti. Uongo ishaanza already. Fungueni macho round hii. Hii uongo msifuate. Na anajua where to lie ama where to hit most. Anaendeanga sana sana kina mama. Sasa mama akiambiwa hivi ni nini ingine, anaona tu hii ni ukweli. Kanisa na kina mama, hapo ndio penye anaendeanga.
Two term bloggers. Now I agree with you. Amefanya kazi, si ndio? Fundi wenu amefanya kazi. Now hata afanye kazi kabisa. Hii maendeleo analeta dakika ya mwisho hii ndio mnatuambia ati kazi. Hii maendeleo anaenda kuleta dakika ya mwisho hii, wameiba hizo siku miezi, miaka zote. Ikifika hii dakika ya 90 mtu anajifanya ati ameleta maendeleo. Maendeleo gani? Maendeleo gani hii bana? Tukiakataa basi ameleta maendeleo. Acha ajenge, amefanya kazi mzuri. But kenye tunataka 2027 ndio atakuwa amechoka, apumzike.
Kushindana na mimi, wako na kazi ngumu, wako na kibarua kubwa sana, na bado mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno.
Kenya, tumesikia leo President William Samoei Ruto akisema that magoons wetu
Our goons. Mama yangu, game over.
William Ruto umeshakubali ya kwamba our goons. Finally, ni kwa maneno ya mdomo wako ambapo umesema our goons.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Goons wenu nyinyi kama UDA.
Kumbe magoons ni wa serikali, na venye Kipchumba Murkomen ameishi kusema that magoons si wao, hawajui mambo na magoons, usalama uko sawa. Kumbe sahi magoons ni part of security.
Now, you see from the way the president is talking, Kasongo amekubali they own the goons na wamekubaliana. Sasa washakubaliana. Now, na ndio maana nimekuwa nikiwonder, how is Kasongo, the head of state, commander in chief, anaongea kama activist, our goons. You have the powers. Kipchumba Murkomen, he is the nini, the CS for internal insecurity and goonism. Saizi mmeown goons. Mmekubali.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.